Bwana, unaambiwa mambo yamenuka huko nyumbani kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava. Mama yake na Diamond mwenyewe kwa maana ya Bi Sandra ndiye aliyeweza kukinukisha kweli kweli. Na hii inakuja baada ya uvumi ambao umeweza kupatikana unaodai kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava anaweza akawa amerejeana kimahusiano na bibie Tanasha ambaye ni mzazi mwenzake. Sasa mambo makubwa yameweza kuzungumzwa na watu wengi sana wameweza kutoa comments mbalimbali, lakini kubwa kuliko ni kwamba yale ambayo yanadaiwa kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava hatakiwi kuweza kufanya jambo hilo kwa sababu mama yake anakwambia mkamwana anayemhitaji pale si mwingine bali ni Zuchu. Wengi wanazungumza, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba Mama Dangote na Zuchu ni watu ambao nyota zao zimeendana, na pia vile vile mama anakwambia yeye anamhitaji Zuchu kama mkwe wake. Hahitaji kusikia kelele ya uporojo ambazo anaweza kuzizungumza Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine, lakini Mama Dangote anakwambia Zuchu ni binti aliyetulia, ni binti ambaye wanaendana kwenye mambo mengi, lakini pia vile vile hata katika hili anakwambia mambo yatapita na yote anakwambia atahakikisha Zuchu anaolewa. Sasa mambo yamezidi kuwa mengi, na kama una kumbukumbu vizuri kabisa na unaweza ukatambua kwamba moja vitu ambavyo viliweza kumuondosha Tanasha Donna Oketch pale nyumbani kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava lilikuwa ni jambo la Esma Platnumz pamoja na mama yake Diamond mwenyewe, huku Simba akiwa nchini Marekani, ndipo ambapo walikuja kuleta sekeseke kubwa sana ambalo liliweza kumuondoa mrembo huyo kutoka nchini Kenya. Sasa katika kipindi hiki, wakati taarifa zinadai kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava huenda akawa amerejeana na Tanasha kutokana na masuala mazima ya malezi ya mtoto, anakwambia mama yake anakwambia ni bora uweze kurejeana na Zari lakini si Tanasha. Yeye anakwambia hamkubali na wala nyota zao haziendani. Kazi kwa Simba sasa, atachagua mwenyewe nini haswa afanye, kwa sababu tayari kama mama amekwisha zungumza, lakini pia vile vile mama amekwisha onesha nia yake haswa ni nini ambacho yeye anapenda, lakini pia vile vile nini ambacho anatakiwa kuweza kukifanya. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema mambo yamezidi kuwa mengi, mambo yamezidi kuwa makubwa, watu wengi sana wanazungumza kwa namna moja ama nyingine, lakini mwisho wa siku ukweli unabaki kuwa pale pale. Watu jamani wamevurugwa kweli kweli. Mama Dangote unaambiwa sijui nini alifanywa na mrembo huyu Tanasha Donna, kwa sababu hataki kabisa kumsikia, lakini anakwambia yale yote ambayo yanaendelea yeye pia anayakumbuka vizuri, kwa sababu anakwambia hahitaji tena kuweza kuingia katika mzozo au mgogoro ambao tayari uliwahi kutokea hapo siku za nyuma. Sasa mimi na wewe tunapaswa kuweza kujiuliza nini haswa ambacho Tanasha aliweza kumtenda mama mkwe wake mpaka leo hii mama mkwe wake hataki kabisa kumsikia. Kwa hivyo Mama Dangote anakwambia Zuchu ndiye ambaye anatakiwa kuweza kuolewa. Nini maoni yako? Hii ni Matukio Online TV, baki nasi. Asante sana.